A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillah, ndugu zanguni wapenzi watukufu, na wahusieni kwanza nikihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndio kichwa cha mema yote duniani. Kumcha Allah ndio mafanikio ya majambo yote duniani na akhera. Kinyume na takwa, mambo yote yanakuwa habaa manthura. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni, tujifundishe kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Yaani kila jambo letu linapotokea, basi tujitahidi sana kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika yule mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Allah anasema yaj'al lahu makhraja, atamjalia sehemu ya kutokea. Kumbe mtu akitaka jambo lake limemfunga kweli kweli, basi akimbilie kwa Allah. Ikiwa wewe ukijiona ujiwezi, basi watafute watu ambao wana uwezo Allah amewapa, wakutolee jambo lako kwa kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, yule mtu mwenye kujikurubisha kwake, basi Allah subhanahu wa ta'ala, tena kujikurubisha yeye imetolewa mfano kwenye hadithi, yani ngoja nitumie neno la Kiswahili, nikitumia neno la Kiarabu hapa wengine tutaachana njia ya panda. Umeiona hii, ukifanya hivi hatua moja hii, mfano ndo kajikurubisha kwa Allah kwa hatua hii, basi Allah atajikurubisha kwa hatua kama hii ya mkono. Wewe ukienda kwa hatua, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anakwenda huku anakukimbilia. Wewe ukimkimbilia Allah, Allah atakusogelea karibu zaidi, kama vile unavyoona kasi ya umeme. Sasa kwa ajili hiyo, ndugu zanguni, tusogeeni kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kila jambo, liwe dogo liwe kubwa. Na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, tusijipendekeze kwa mambo makubwa tu, kuanzia chumvi mpaka kumiliki magorofa. Tukihitaji basi tumshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe tu pale tu linapokuja kubwa ndio ulione ni la Allah, dogo wewe una uwezo nalo na una akili nalo, wewe huna uwezo hata kupepesa jicho lako mpaka Allah hatake, na akigoma Allah lisipepese, basi jicho lako haliwezi kupepesa hata mara moja. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni, na wahusieni kumcha Mwenyezi Mungu, na wahusieni tujisogeze kwa Allah tukiwa tuna majambo yetu mazito na mepesi, sisi tusogee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atasafisha majambo yetu vile tunavyotaka sisi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba yani na Mtume sallam anasema kuna waja wa Allah, yani Mungu wao wakitaka na Mungu ndo anataka hivyo. Sawa sawa, ndugu zanguni. Yani yule mja yule akisema mimi nataka hivi, ina maana kule kwenye hadithi imekuja kwamba lile jicho lake ndio litakuwa jicho la Allah. Ule mdomo wake ndio utakuwa mdomo, sio kama mdomo wa Allah utakuwa, ina maana atasema yale anayotaka Mwenyezi Mungu, ataangalia yale anayotaka Mwenyezi Mungu na atatamani yale anayoyahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni, tuwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu muktasari mdogo, chukue ndugu yangu, ufanyie kazi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakusaidia katika kila dogo na kubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.